Unayaonaje mahusiano ya Kendi na Boni?
Hicho ndo kinachokusumbua?
Ile fumba fumbua,
Hapana, nimeuliza tu.
namba yangu sifuri, vyote vimepotea, moyo pole. Ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Hali yangu majalala, sina majalala, sina pakula pakulala, kila siku ni misala. O Baba, mulika jicho nione, nami uniponye. Kila nalofanya kwa ubaya, binadamu nafsi zao hazina haya, unafahamu, wanataka niteseke, ninyanyasike, kesho nizike.
Amna, nilikuwa nakunywa maji tu. Mbona hujalala hadi muda huu? Mimi nimechelewa kurudi kwa sababu nilikuwa nyumbani kwa wazazi wangu.
Sijakuuliza. Na kila unapozidi kujielezea watu watakushtukia zaidi.
Amna kingine kibaya.
Tangu na lini Tina ameanza kunywa maji machafu? Kuna mpango gani huyu anautengeneza?
Kwani Kendi yuko wapi?
Amelala na amesema siamshwe. Sijui anajiona nani huyu mtoto humu ndani.
Ungemwacha tu mama, huenda amechoka anahitaji kupumzika.
Amechoka? Kafanya kazi gani? Loveness mwanangu, kutwa unazunguka humu ndani kama gurudumu. Mbona hujasema umechoka?
Itakuwa hayuko sawa. Maana Taboni ameniambia kuwa jana Kendi alikuwa apokee simu zake.
We mwache alete ujinga. Ampoteze mwanaume mzuri kwa upumbavu wake. Hivi anamsumbua huyu kijana wa watu kisa nini?
Mimi nafikiri tumuache tu. Akiwa sawa ataongea.
Sasa kama ana matatizo, kwa nini asituambie tumsaidie? Kuliko kujifungia ndani kimya, tutajuaje sisi? Tutajuaje nauliza? Yaani mtoto huyu amekuwa ndemi, hata umpikeje hawezi kuiva. Anapenda sana kuweka watu roho juu kama mkungu wa ndizi. Yaani Kendi yeye peke yake amekuwa pasua kichwa. Shida anipe kansa ya koo mimi mamake. Ndo anavyotaka yeye afurahi. Jamani, hivi naongea peke yangu kama mlevi? Simsemi na nyinyi chochote.
Hapana mama, uko sawa kabisa.
Uko sawa mama. Nafikiri ameshakuwa sasa. Inabidi aache kusumbua watu.
Yaani midawa na masharti kama nini, na kunakoelekea nitakuja kukamatwa.
Ukamatwa na nini?
Umenitisha. Yaani mimi nijue hata sijui kitu gani.
Ulikuwa unafanya nini mpaka umeshtuka hivyo?
Hamna kitu.
Nilikuwa na tabia hiyo tangu jana usiku. Sijui unataka kufanya nini. Hiyo tabia umeianza tangu jana usiku. Kuna kitu ulikuwa unafanya. Tena baada ya kukukuta unakunywa maji machafu.
Unamaanisha nini? Ha? Patia.
Unaniuliza mimi? Muulize yeye, anaongea ujinga. Lati, nani anakunywa maji machafu?
Unaniuliza mimi? Kwani hiyo sio sababu ya kufanya wewe umeamka mapema leo asubuhi?
Sijui unazungumzia nini.
Sihitaji kilanga chenu sasa hivi. Bado ni mapema sana.
Okay. Natoka.
Yaani huyu binamu yako nilivyo simpendi. Na kila nikijaribu kumkwepa lazima apate sababu ya kugombana na mimi. Unaelekea wapi?
Kuna mahali naenda.
Naweza kuja na wewe?
Hapana. Ni mbali kidogo, utaboreka tu.
Ni wapi huko?
Jamani Tina, nimesema ni mbali, baadaye.
Ungekula hata kidogo Dakendi.
Asante love.
Bado upo na msimamo wako wa kuachana na Boni?
Unajua love, katika maisha yangu ya mahusiano sikuwahi kukutana na mwanaume kama Boni wa kunipenda katika hali zote. Nimeligundua hili baada ya haya yaliyotukuta. Wanaume wote wale walikuwa wana shida na mwili wangu, wengine na pesa zangu. Nimejifunza kwa njia ngumu sana, kipindi ambacho tayari nimeshapoteza muda. Huenda ningemsikiliza mama yangu kipindi kile, ningekuwa na faida yoyote. Lakini alipokuwa akiongea nilimuona kama mtu wa zamani. Nimeamua sitomwacha mwanaume kama Boni aniponyoke mikononi mwangu.
Utamwambia ukweli?
Ndiyo, lakini nataka kwanza tufurahie uhusiano wetu. Hata baadaye ikitokea akija kujua ukweli, kama akiniacha, nisiwe na cha kujutia.
Umefanya maamuzi mazuri.
Asante sana love kwa kuendelea kunitunzia hii siri.
Usijali, hakuna shida.
Vipi kuhusu mama na Kevi? Ni lini utawaambia? Maana sio vizuri kuendelea kuwaficha.
Nitawaambia. Subiri muda kidogo tu. Unajua ni juzi tu mama ametoka kupata mshtuko kwa ajili ya kaka kuchomwa kisu.
Sawa. Kula.
Shikamoo mama.
Marahaba mwanangu, umeshindaje?
Salama tu. Nimekutana na Tina na mama yake leo.
Hapa mtaani wameweka kibuyu cha asali au? Maana hata mimi juzi nimekutana naye.
Wenyewe wafanye wanachokifanya, lakini wasituletee fujo tu.
Na nimekutana nao wanatoka kwa mganga.
Kwa mganga?
Ndiyo, hapo mbele hivi kuna nyumba ya mganga. Nimewaona wanatokea mle ndani.
Mungu wangu, sijui atakuwa anamchulia nani.
Yote waliotufanyia hayo nikajua labda wanaishi kwa furaha. Lakini ona bado wanahangaika na waganga. Inaonekana hawa mambo yao hayaendi vizuri.
Unajua nilikuwa namuona Tina ni muelewa sana. Kumbe na yeye ni wale wale tu.
Hakuna walichobobea zaidi ya roho mbaya tu.
Tampa moyo, tampa moyo, tampa moyo wangu wanilindie.
Mbona mbio mbio hivi?
Nilijua nimechelewa na nikahisi utakuwa umekasirika na kubadilisha mawazo.
Nani amekasirika?
Si wewe hapo, na ndio maana kupokea hata simu zangu.
Sijakasirika bwana. Kuna kitu tu kilikuwa kinanisumbua na nilikuwa nataka nikae peke yangu.
Nashukuru kwa sababu hujanuna.
Sawa, tuondoke.
Sura yako ndo dawa
Twende wapi?
Kutembea tembea tu.
kwako mgonjwa vibaya. Sura yako ndo dawa kwako mgonjwa vibaya. Sura yako ndo dawa kwako mgonjwa vibaya.
Sikujua kama utanimisi mapema kiasi hiki.
Sijakumisi, nataka nikupatie kazi na nitakulipa vizuri.
Kazi? Kazi gani hiyo unaweza kunipa mimi? Huyu si ni mwanamke wa mwanaume wako?
Nataka niondolee hiyo takataka.
Hebu sikia tena kwanza nikwambie ili unielewe vizuri. Mimi sijawahi kufanya kazi hii. Na sijawahi kufanya hata mara moja. Leo hii ukanipe kazi ya kuua mimi. Naanzia wapi?
Sijakwambia uue wewe.
Unamaanisha nini?
Tumia akili. Uko na vuta bangi wengi wenzio. Lazima kutakuwa na mmoja wapo ambaye anajua connection ya hiyo kazi. Na maanisha utafute mtu wa kufanya hiyo kazi.
Sasa kuna tofauti gani hapo?
Kuna tofauti. Haujashika damu. Nisikilize.
Pesa ipo humo, kila kitu kipo humo, na ukifanya vizuri nitakuongezea pesa.
Wewe na shetani mkikutana mtakuwa best couple. Sawa, nimekuelewa.
Na usisahau, ukishamaliza kufanya hiyo kazi unipigie simu.
Haina shida, nitakuona kwa wakati mwingine.
Moyo pole, ilifumba fumbua
Kevi.
namba yangu,
Wewe umefuata nini hapa? Na wakati tutakiwa uende nyumbani kupumzika.
Hata nikienda nyumbani sitolala mpaka utakaporudi. Sasa bora nije hapa tukae wote mpaka utakapomaliza turudi wote nyumbani, kuliko nitangulie nyumbani afu niende nikasinzie tu kwenye kochi na mama.
Haya, utasemaje sasa?
Vipi biashara?
Inaenda vizuri sana. Na nilikuwa nimewaza kesho nianze kukatakata vipande vya matikiti niweke hapa, maana wateja wanaviulizia sana.
Wazo zuri.
sura yako ndo dawa, kwako mgonjwa vibaya,
Mambo yakienda hivi hivi, mwezi ujao tutafanya sherehe ndogo ya harusi ili tuoane.
Amina, Mungu atusaidie.
Sawa.
kwako mgonjwa vibaya.
Karibu. Hapo ndo maskani kwangu kama unavyoona, na haya ndo maisha yangu.
Ni pazuri sana na ni pasafi pia.
Kweli.
Kwa mwanaume mwingine hapa ingekuwa shagala balaa, na hivyo nimekusurprise, ingekuwa ni balaa.
Nashukuru kwa sababu umepapenda. Nilikuwa na wasiwasi sana.
Wasiwasi wa nini sasa? Mimi sio binti wa kitajiri tena. Mimi ni Kendi muuza matunda. Au umesahau? Acha hizo bwana.
Sura yako ndo dawa, kwako mgonjwa vibaya,
Kweli Kendi, nilikuwa naogopa sana. Msichana mzuri kama wewe, binti mrembo kama wewe, kunielewa mtu kama mimi.
Wewe ni mtu mwema sana. Acha kujishusha thamani.
ndo dawa, kwako mgonjwa vibaya, sura yako ndo dawa, dawa, kwako mgonjwa vibaya. Tampa.
Wetina, mbona unaniangalia hivyo?
Sasa hadi kukuangalia imekuwa shida. Ha?
Tafadhali msianze tena hivyo visa vyenu.
Sio ndugu yako. Naona nataka nianze kutembea huku nimefumba macho.
Sijasema ufumbe macho, ila unaniangalia kwa muda mrefu. Utazani ndo kwanza unaniona kwa mara ya mwisho.
Unamaanisha nini?
Unajua vizuri nini namaanisha.
Yaani nyinyi huu mwaka mtakuja kunikondesha.
Pole.
Karibu kae.
Asante.
Tampa moyo, tampa moyo, ntampa moyo wangu wanilindie. Ntampa moyo, ntampa moyo, ntampa moyo wangu wanitunzie.
Kulikoni tena? Kendi mpenzi, mbona unalia sasa?
Hatuwezi kufanya hivi Boni.
Haina shida, nimekuelewa. Samahani kama huko tayari kufikia hatua hii. Nipo radhi kusubiri mpaka hapo utapokuwa tayari.
Sio hivyo.
Kumbe nini sasa?
Wewe ni mtu mzuri sana na unastahili mwanamke aliyekamilika, na sio mimi niliyevunjika vunjika.
Unamaanisha nini kusema hivyo?
Mimi nimeharibika. Mimi ni mchafu. Mimi nina.
Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu sifuri, vyote vimepotea. Moyo pole, ile fumba fumbua, namba yangu